Zaidi ya Wakenya milioni 5.5 wanakabiliwa na makali ya baa la njaa katika maeneo ya kaskazini mashariki. Familia nyingi kutoka kaunti ya Wajir zinahamia kaunti jirani za Garissa na Tana River kutafuta chakula na malisho ya mifugo. Hali imekuwa mbaya kiasi kwamba idadi ya mifugo wao imepungua kwa zaidi ya 50% baada ya wengi kuangamia kutokana na ukame. Mwanahabari wetu Yusuf Mahat Abdi alikutana na familia zinazotoroka Wajir kuingia Garissa na kuandaa taarifa ifuatayo.
Mizoga imetapakaa hapa na pale, ishara ya jinsi hali imekuwa mbaya maeneo haya. Hii ndiyo taswira inayokukaribisha katika kijiji cha Nunu, kaunti ya Garissa. Hata ngamia ambao kimaumbile wanaweza kukaa kwa zaidi ya siku 40 bila maji, sasa wamedhoofika kiasi cha kushindwa kusimama. Majaribio ya kumsaidia kusimama yakawa mengi, lakini wapi? Hapa ndipo Mama Ilama na watoto wake wanaita nyumbani baada ya kusafiri umbali wa zaidi ya kilomita 600 kutoka makwao Masalale huko Eldas, kaunti ya Wajir, wakidhania kuwa kutakuwa na mafanikio, lakini bahati haikusimama.
Abaar
Our goats have died because of drought.
halis waxaan ugu sugnaynaa hadda dhibaato loo
We are now fearing our children might die of hunger.
joogana guriga haatan ma
Even us, the elderly, are on the verge of starvation.
hooyada guurayna abaara leh laakiin waa noo wehelisaa ilmaha zaaid u xanuunsan.
People sleep under the trees. Our children are also unwell.
Mohamed Kalmoy alitoka Wajir pamoja na mifugo wake 148 kutafuta malisho kaunti hii ya Garissa, lakini alipowasili hapa mifugo wake 50 waliangamia baada ya muda mfupi, jambo linalomhuzunisha si haba.
Inta kale hadda berga nolol khatar ay ku nool yihiin ayaga naftooda.
The few livestock I'm remained with are between life and death. The river here is several kilometers away, and we don't have the energy to go there. We are in disaster.
Asagana berga dhibaato zaa'id aan ugu dhex noolnahay.
Baadhi yao sasa wanalaumu viongozi waliochaguliwa wakidai kwamba wamewatelekeza na kwamba hawazingatii matatizo yao.
Serikali ya county tumechoa, lakini wametusahau sasa.
Zote wakuje hapa waone watu yao vile wako. Kama hawatakuja kumfuata watakuwa na aibu na laana ya Mungu, kwa sababu wao ndio wamesimama mbele ya watu wanasema tuchaguliwe na tulichagua.
Kwa sasa wenyeji wanaomba usaidizi kutoka kwa serikali na wahisani kabla maji hayajazidi unga.
Tunauliza Treasury imwambie magavana waweke contingency fund, pesa ambaye wakati yote itatumika.
Utabiri wa hali ya anga unakadiri hakutakuwepo na mvua hadi mwezi wa 4 na mwezi wa 5, jambo ambalo litazidi kuwakaba koo familia hawa. Yusuf Mahat Abdi, NTV, Garissa.